Karibu mwanamichezo mwenzetu, kipaza ni Data Sports, no bla bla. Jina langu mimi naitwa Nicholas John, ndiyo pilot wako kwa siku hii ya leo, lakini siko peke yangu. Kulia kwangu ni mwamba kwelikweli kwenye mpira wa miguu, anaitwa Dominic Salamba, wengi hupenda kumwita mfalme wa maokoto, na mimi nathibitisha bila shida wala shaka yoyote. Leo hii tunakwenda kupiga stori juu ya mchezo ambao umebeba hatma ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kutinga robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Jwaneng Galaxy. Kumbuka mchezo huo utapigwa siku ya Jumamosi tarehe 2 bwana, katika dimba la Benjamin Mkapa saa 1 kamili jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Tunakwenda kusikia, je, Jwaneng Galaxy ni maeneo yapi hatari na Simba wayakamate vipi ili kupata matokeo katika mchezo huo? Karibu tuwe sote sako kwa bako mpaka pale tukaposema tumefika tamati ya kipindi hiki. Dominic Salamba, uko vizuri?
Namshukuru Mungu niko vizuri kabisa.
Na mimi namshukuru Mungu bwana, silalamiki.
Karibu sana.
Asante.
Ndio.
Bwana ni Dominic Salamba huyo, mfalme wa maokoto. Brother Domi, nataka tuzungumze kidogo kuhusiana na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Wana mchezo ambao umeshika hatima yao, watoto wa Swahilini wanasema roho mkononi. Simba wanautaka kweli kweli huu mchezo. Lengo ni kupata alama tatu, iwe aina yoyote ile ya ushindi, ili waweze kupata tiketi ya kutinga robo fainali, na huku ndipo ambapo wana Simba wamepazoea kwenye robo fainali. Nataka tuwatazame wapinzani wao Jwaneng Galaxy. Inaonekana msimu huu kama vile haukuwa kwao sana, lakini naamini timu yao pia ni bora, ndio maana amefika hapa alipofika. Ni maeneo yapi ukiangalia unaona ni hatari zaidi, Simba wakiyakamata hayo, huenda mchezo huu ukawa vizuri kweli kweli kwa upande wao?
Kwanza nafikiri ni miongoni mwa mechi ngumu ambazo Simba watakutana nazo, kwa sababu ya kwanza si tu kutokana na kwenye pitch pale kiwanjani, isipokuwa kutokana na pressure iliyopo na matokeo yana thamani gani kwenye huo mchezo. Ni mchezo ambao wa maamuzi, lakini kwa bahati nzuri Simba wamekuwa wana historia nzuri katika mechi zote ambazo zilikuwa za maamuzi walifanikiwa, isipokuwa tu mechi ya Jwaneng Galaxy ambayo ilikuwa inataka kuwavusha, ndiko ambako walishindwa kupata matokeo ya ushindi na kujikuta wanaangukia kwenye kombe la shirikisho.
La shirikisho swadakta
Lakini ukitoa hapo, mechi zote ambazo ziliwataka waweze kupata matokeo ya ushindi ili kuweza kufikia robo finali walifanya hivyo na walifanikiwa kwa 100%. Changamoto ya huu mchezo, wanakutana na timu ambayo haina pressure. Unajua, unapokutana na timu ambayo haina pressure, maana yake inaweza ikawa ina utulivu mkubwa, na utulivu wao ukawafanya waweze kutumia makosa yako na kuweza kukuadhibu.
kuadhibu.
Tofauti na kama mechi ambayo ilikuwa ni ya Yanga na Belouizdad, kila timu ilikuwa ina pressure. Kila mmoja aliamini kwamba ni mchezo ambao unaweza ukampa alama ambayo itamfanya aweze kwenda sehemu fulani. Kwa hiyo mbinu zilikuwa nyingi, kwa hiyo uwezekano wa kutokea makosa na kushindwa kuwa na utulivu ni mkubwa pia. Si kwamba Belouizdad hawakupata nafasi, nafasi walizipata, lakini wakashindwa kuzitumia pengine kutokana na hiyo over pressure. Kwa hiyo Jwaneng anaingia akiwa ana pressure kubwa, kwa sababu kila mmoja anaamini kwamba nafasi yake ingawaje ipo, lakini ni finyu pia. Lakini pia akipata matokeo ya ushindi anaweza akafuzu. Kwa nini? Kwa sababu kama ASEC atafanikiwa kumbiti nani Wydad Casablanca nyumbani, manake atakuwa na alama 7 ambazo zitakuwa zimefikiwa na Wydad pamoja na Simba. Kwa hiyo ni mchezo ambao umekaa kimkakati, lakini kubwa ambalo mimi linaogopesha ni namna ambavyo Jwaneng amekuwa akicheza. Ni miongoni mwa timu ambayo ina uwezo mkubwa sana wa kumiliki mpira kwenye eneo la nyuma na katikati. Wana uwezo mkubwa sana. Yaani wanaweza wakacheza mpira kwa muda mrefu ukiwa upo kwenye himaya yao. Lakini wachezaji wake wengi wana uwezo mkubwa sana na maarifa ya kuweza kumiliki mpira na kuweza kumove. Changamoto walionayo kubwa ni namna gani ambavyo wanaweza kutransform kutoka kwenye eneo moja kwenda eneo lingine.
Eneo lingine.
Wanakwenda kwa spidi ya chini ambayo inawafanya opponent sasa aweze kufanya makosa na kuyasahihisha na kuziba mianya. Unajua mpira wa miguu ni mchezo ambao ni kama kwenye draft, kwamba the way unavyotengeneza mianya au nafasi ndipo unatengeneza mazingira ya kuadhibiwa.
Okay.
Timu zina watu 11 11. Kwa hiyo uwezekano wa kupata nafasi ni pale ambapo timu moja itakuwa ina watu wachache kwenye eneo la ulinzi na wewe ukawa na watu wengi kwenye eneo la ulinzi, na ukatumia uchache wao kwa maana ya kuwa na distance kubwa, ukatumia kuweza kupiga mpira eneo ambalo itakuwa halina mtu na kutengeneza mazingira kuonana na golikipa ukaweza kuscore. Hiyo ni njia ya kwanza ambayo ndio inaweka zaidi ya kupata matokeo. Lakini pia unaweza ukawa una safu nzuri, una idadi kubwa ya watu kwenye eneo la ulinzi, kama watashindwa kutimiza majukumu yao wakawa wapo tu, na wewe ukawa na watu ambao wanaweza wakatumia madhaifu yao kwa maana ya time and space, kwa sababu issue sio kuwa wengi. Unaweza mkampo wengi, lakini nikawa niko na uharaka Kwenye kuchukua mpira na kufanya maamuzi, nikatumia madhaifu nikaweza kuscore. Kwa hiyo nayo nafasi nyingine. Nafasi ya tatu ni kutumia makosa yao kuweza kuwaadhibu pia. Kwa hiyo ukiangalia haya yote kwa upande wa Jwaneng wanaweza vizuri kujilinda kwenye eneo lao la ulinzi. Ndio ukiangalia hawajaruhusu magoli mengi so far. Wamefungwa mechi tatu nafikiri, mechi mbili. Wamefungwa na ASEC nafikiri kwa magoli 2-0. Wamekuja kufungwa na Wydad goli 1-0, wakatoka sare na Simba bila kufungana. Kwa hiyo wameruhusu mabao nafikiri matatu na wao wakiwa mpata goli moja. Kwa hiyo unaweza kuona kwa timu ambayo katika mechi tano, timu ambayo sio rahisi kuifikia. Na katika mechi zote ambazo hizo wamefungwa, si kwamba walikuwa wanashambuliwa sana, kwa sababu wana uwezo mzuri wa kutengeneza defense na kwa kutumia idadi kubwa ya wachezaji. Changamoto wao walionayo ni hiyo kama nilivyokuambia kwamba wanakuwa wanakwenda kwa spidi ya chini sana kwenye kushambulia, kiasi kwamba inawawia ugumu kuweza kutengeneza nafasi za wazi au inawawia ugumu kutengeneza mazingira ya one against one, na kubwa zaidi wanakosa sana umakini kwenye kumalizia. Wanaweza wa create chance lakini wakashindwa kuzitumia. Lakini pia ni wazuri wa kutumia counter attack ambazo hazifiki mwisho. Yani wana vizuri wanawaleta wakinyang'anya mpira wana count, yanatokea mazingira one against one, lakini kwenye finishing inakuwa sio nzuri. Hata kama mechi ya kwanza ya Simba kama uliangalia, wapata nafasi nyingi ambazo kama wangekuwa na utulivu maana yake wangeweza kuzitumia. Kwa hiyo sio timu ya kubeza, ina watu ambao wana individual brilliance, watu ambao wana maamuzi, watu ambao wanaweza kutambuka na kutoka. Kwa hiyo haya yote lazima Simba waweze kuiangalia, lakini kubwa ni ile historia ambayo walifanikiwa kuitengeneza baada ya kuwa wamepoteza kwa magoli 2-0, wakaja Dar es Salaam na kushinda magoli 3 katika mazingira ambayo watu walikuwa hawajatarajia.
Ndio. Hakika ni uchambuzi yakinifu kweli kweli na sio bla bla. Umepata kusikia uimara wa Jwaneng Galaxy. Wako vizuri wakiwa wanacheza kwenye eneo lao la kujilinda, lakini pia kwenye eneo lao la kiungo, ila changamoto kubwa ni kwenye eneo lao la ushambuliaji. Kasi ya kumalizia nafasi ambazo zinatengenezwa ni dhaifu mno. Hapo ndipo amepagusia Dominic Salamba. Hii inaonyesha jinsi gani ambavyo kama wapinzani wanashindwa kutengeneza nafasi za magoli, basi kuna uwezekano mkubwa wa kupachikwa wao mabao. Dominic Salamba sasa anakwenda kutuambia kwa Mwalimu Benchikha ambaye wanasimba wote wanamtazama yeye kama ndiyo steering wa hii mechi, nini hasa afanye kuhakikisha Simba inapata matokeo chanya? Dominic Salamba.
Nafikiri kwanza Simba wana bahati, wana mwalimu mkubwa, mwalimu ambaye amefanikiwa katika hii michuano. Unapozungumzia miongoni mwa walimu wakubwa kwa sababu barani Afrika, huwezi ukaacha kumzungumzia Benchikha. Ametoka hapo anapozungumza maana yake ana kombe na medali ya kombe la shirikisho msimu uliopita. Kwa hiyo ni mwalimu mkubwa, anajua hizi mechi katika hatua hizi kama hizi, hatua za mtoano mpaka fainali amecheza, na aliweza kumanage mechi Dar es Salaam ambayo ndio iliamua kupa matokeo akiwa USM Alger kwa kupata ushindi magoli 2-1 ambao ulimbeba katika mechi ya marejeano hata kama alipoteza kwa goli 1-0. Kwa hiyo ni mwalimu mkubwa, lakini pia hii ni mechi ambayo inahitaji uingie na intensity ya hali ya juu, mechi ambayo inatakiwa uweze kwenda kutumia faida ya kuwa nyumbani, zile shangwe, kelele na atmosphere ya nje ya mashabiki iweze kwenda kupush wachezaji. Kwa hiyo lazima uwe na wachezaji ambao wataweza kujitoa kukimbia kuliko uwezo wao wa kawaida, yani wakimbie kilomita nyingi kiwanjani, lakini pia wanaposhindwa kufikia lengo la mwisho wawe wepesi kuweza kurudi na kuja kulikava au kuja kulistructure kwenye eneo lao la ulinzi, kwa sababu moja ya madhaifu ambayo wanayo Simba na bado limeendelea kuwepo ni pale timu inapokuwa inapoteza mpira, mara nyingi inakuwa ina watu wachache kwenye eneo la kiungo na ulinzi na kutengeneza mazingira ya kushambuliwa kwa urahisi. Ndio maana mechi nyingi sana katika msimu huu wameweza kuruhusu mabao kwa sababu ni wazuri kwenye kushambulia, lakini wanapopoteza mpira wanakuwa sio wepesi wa kuja kurudi kwenye maeneo na kuziba mianya. Kwa hilo nalo lazima aweze kuliangalia pia, na suluhu yake ni kwenda kutafuta watu ambao watakuwa na uwezo wa kutimiza majukumu yao, lakini pia kutimiza majukumu ya ziada kiwanjani.
Ndio. Bana, ni Dominic Salamba huyo, na tunakuambia hapa hakuna bla bla, mambo yamekuwa mazuri kweli kweli. Tulipata changamoto na sasa tumepata suluhisho. Nini hasa kifanyike ili mambo yawe swadakta kweli kweli kwa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba? Kwa kumalizia katika mchezo huu wa Wekundu wa Msimbazi Simba na Jwaneng Galaxy, naamini Watanzania wote wanaamini kwamba Simba wanaweza kwenda kupeperusha vyema bendera ya taifa hili, maana Simba ikishinda bwana, Tanzania imeshinda. Kuna alama ambazo zitaingia kwenye kapu la ligi yetu na kuna alama pia zitaingia kwenye kapu la Simba wenyewe kwenye renki zile za kafu. Hapa sasa tunakwenda kwenye mambo yale ya Jamvika na Salamba.
Kwenye huu mchezo, baada ya kufanya upembuzi mzuri kweli kweli, tunaenda kumpa nani na nani ana nafasi kubwa, ili Watanzania sasa tusubiri mchezo tu husika, maana tukisikia hapa tunaamini shughuli imekwisha.
Okay, nafikiri kwa wale watu wa Jamvika, kwanza ni mchezo ambao ukiangalia katika hali ya kawaida, ukizicompare timu mbili kiuzito, kwa maana ya Simba ukichukua individual player, uwezo wa mtu mmoja mmoja, ukachukua na Jwaneng Galaxy, lakini pia ukizicompare kama timu, kwa maana ile value yake, thamani ya timu, ukiangalia na matamanio ya klabu, unaona kwamba Simba ina lead. Kwa hiyo kwa asilimia, manake Simba anakuwa na asilimia 70 za kupata matokeo ya ushindi na Jwaneng asilimia 30 za kupata matokeo ya ushindi. Mechi ambayo sioni ikimalizika kwa sare, lakini pia ni mechi ambayo naamini kwa sababu ya huo uhitaji itakuwa ni mechi ambayo Simba watalazimisha iweze kutokea kuwa ni open game, iwe ni mechi, sababu hawana cha kupoteza. Wanakuja si kutafuta sare, wanakuja kutafuta matokeo ya ushindi, na uweze kupata ushindi ukiwa umekaa nyuma, ni lazima uweze kufunguka. Kwa hiyo tutaona pande zote, upande wa Mohamed Hussein, upande wa Shomari Kapombe, tutaona kama wakina Saido Ntibazonkiza na wengine wakikimbia, wakiutanua uwanja ili kwenda kushambulia kwenye kila engo, kulia, kushoto na katikati. Kwa hiyo uwezekano wakifanya hivyo, maanake Simba ana uwezo wa kupata bao kutokana na pressure ambayo atakuwa anashinikiza kwa upande wa Jwaneng. Kwa hiyo wanaweza wakafanya makosa, ikatokea adhabu ya penalty au ikatokea fouls ambayo kaenda kaziamua, lakini vile vile kutokana na hiyo pressure, Jwaneng naye ana nafasi ya kupata bao. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni mechi ambayo ikawa na magoli pia. Kwa hiyo kwa sababu patakuwa pana magoli, na mimi siku zote nimekuwa ni muumini wa magoli, nafikiri ni mechi ambayo lazima itakwenda kutoa over 1.5. Over 1.5. Kwa itakuwa ni kuanzia magoli mawili yatakwenda kutokea. Kwa hiyo kwa wale ambao wanajiamini, unaweza ukampatia Simba aweze kushinda, na ushindi utakaoanzia magoli mawili. Nazungumza tena na odds zake zinakuwa sio ndogo. Lakini kwa wale ambao hawajiamini, basi unaweza kumpa tu Simba ashinde ushindi wa kawaida. Kwa hiyo ni chaguo lao. Lakini kwa swala la Simba kupata matokeo, naona kabisa Simba ana nafasi kubwa. Ikitokea kinyume, basi itakuwa ni pengine wao wenyewe kushindwa kutumia nafasi. Kwa sisi wazee wa Jamvika ni mechi ambayo tunasema home team win with more than one goals, kwa maana 2+, ili utengeneze odds ambazo zinakuwa zinaanzia kuanzia odds 3 mpaka odds 5. Kwa hiyo ni kazi kwako kutegemea na kampuni ambayo unacheza na odds zao uweze kupata kitu kikubwa ambacho kitakufanya uendelee kutamba hapa mjini.
Ndiyo, hakika hii Jamvika na Salamba bwana, imekuwa mkombozi kweli kweli wa kila mtu kwenye mambo kadha wa kadha. Wacha tu nikuibie siri, kama viboko vingalikuwa vinafundisha basi punda angekuwa profesa. Jaribu bwana na usikate tamaa, kwa sababu yule ambaye asiyefaa amefaa kupitia Jamvika na Salamba. Na usimkatie mtu tamaa, kwa maana mtu sio mbwa. Nyuma ya kamera yuko Odonuru, mimi naitwa Nicholas John, pembeni niko na Dominic Salamba. Kwa heri.